Kwenye awamu ya pili ya kipindi Zilizala Viwanjani, mimi ni Jeff Mogire na ninaye Mkangai kwenye studio. Tunazungumzia dimba la Euro kwamba kuna mechi zitapigwa siku ya Ijumaa. Wafunguzi wenyewe ni Ujerumani ambao ni wenyeji, watakuwa wanapiga mechi yao ya kwanza. Hapo jana walishiriki mechi dhidi ya Ugiriki na tuliona matokeo. Croatia, Portugal vile vile walishiriki mechi hapo jana, lakini leo tunazungumzia Euro 2024. Dimba hili litakuwaje? Kuna tofauti gani? Bingwa watetezi Italia wana nafasi ya kutetea ama kuna vijana wadogo kama Jamal Musiala vile vile na wazee kama Toni Kroos watazuia sana miamba hao wa Italia kubeba dimba hili? Sasa Mkangai, karibu tena.
Asante.
Tunaangazia dimba la Euro, kundi A ambalo lina Ujerumani, timu ya Scotland, kuna Switzerland, kuna Hungary.
Scotland, kuna Hungary. Yeah.
Hili kundi ulionaje?
Ni kundi ambalo ukiangalia ni linakuwa na uzito kwa sababu liko na home team. Kundi ambalo liko na home team linakuwa na matarajio makubwa sana kwamba timu ya nyumbani itakuwa na msukumo mkubwa sana, hata kama itakuwa na udhaifu. Kuna vile waandalizi kwa mfano wale wa UEFA na Euro na FIFA watamsukuma sana mwenyeji afikie mbali kwa sababu ya revenue collection, mashabiki kuja kwa uwanja na pia kuleta ile mandhari kuwa mazuri. Na German wenyeji wamekuwa kirebuild team polepole, wanajenga timu ambayo inaonekana kuwa nzuri. Unaangalia kundi ambalo liko na Scotland ambayo ukiangalia haya mashindano wanacheza huu mwaka wengine wanakosekana, hawana ile consistency kabisa katika mashindano. Scotland timu taifa ambalo halina majina makubwa sana vile. Alafu ukiangalia kuna Hungary. Hungary ni taifa ambalo unafikiri limehangaisha, kuna watu wamehangaishwa na hii Hungary. Tunazungumzia kwa mfano, ukiangalia mwaka uliopita hata kombe la dunia, Hungary ni timu ambayo inavyocheza unapendeza. Switzerland kundi ambalo ukiangalia Switzerland hapo unamuona Breel Embolo, hapo unamuona Xhaka, Granit Shaqiri, Satan, alafu unamuona huyu jamaa wetu wa Nigeria ambaye anapiga Man City, Akanji, wachezaji ambao wanajielewa.
Shaqiri, Akanji
Kwa hili ni kundi ambalo
yupo pia anaitwa Daya ama nani yule, wachezaji wazuri.
hili ni kundi ambalo tutasema kwamba hakuna underdog. Hizi timu zote huwezi kujua walivyokuja. Na tumeangalia mechi za kirafiki wanavyocheza na kuonyesha kwamba kuna mianya katika vikosi ambavyo inafaa makocha waweza kuyaziba. German kocha ashatangaza kosi yake na naam.
Wakiwa nyumbani, Mkangai, wana nafasi gani?
Wana nafasi kubwa. Ile kundi ukiangalia nafikiri farasi na wawili, German na Switzerland. Hawa wawili Hungary is a pull surprise.
Wanaweza piga muujiza.
Utokea lakini mara moja moja. Lakini ukiangalia ubora wa wachezaji, ubora wa kikosi na makocha, German na Switzerland
Mabingwa wa dunia mwaka 2014 na kikosi hicho hadi sasa bado sijui watakipata tena.
14.
Wanajaribu kuwaunganisha vijana wadogo sana wenye uwezo, wenye nafasi ndiyo, lakini uwepo wa pamoja wachezaji utawaathiri vipi? Manake wamejiunga juzi.
Na ukiangalia kile ambacho nafikiri si hata wachezaji ambao wamejiunga juzi, kocha ambaye amekuja ni mgeni bado. Ndio anajenga timu ambayo ukiangalia wale ambao walishinda kombe la dunia, Toni Kroos bado yuko. Na Kroos ana staff. Amesema kwamba baada ya hii World Cup, ya Euro, sasa anaachia ngazi kabisa, ashaambia bye bye Real Madrid. So nafikiri kwamba Toni Kroos atakuja hapo, ukiangalia uzoefu wake, kocha ni mgeni, lakini kuna baadhi ya majina ambayo majina kama kina Kimmich, Toni Kroos, bado kuna sura ya Ujerumani ndani yake, Leroy Sane wamecheza kwa muda, Musiala, Kai Havertz wamekuwa kwa muda fulani, na Kai Havertz unajua amesema kwamba ndio main striker.
Musiala.
Tumeona akifunga funga mabao.
Kuondolewa kwa Marco Reus, Toni Kroos kusalia kwenye timu. Hawa ni wachezaji wako na Marco Reus ana umri wa miaka 34, 35, Toni Kroos ni 34.
Wana uzoefu.
Hakuna tofauti, lakini experience ukiangalia tajriba walionayo ni sawa.
Aina tofauti na kile ambacho kocha huangalia kwamba huyu labda ni beki ama kiungo cha kati ama mshambulizi. Kuna watu wengine watatu katika hii nafasi ambao wanacheza vizuri kunishinda. Ndio una experience. Lakini kuna hao watu ambao katika hii mechi ama katika ligi msimu wote wamekuwa na msimu mzuri, wanampa nafasi. Kwa nafikiri kwamba makocha uangalie vitu vingi, na kocha pia akiangalia, unaangalia mpira leo ni pace. Uangalie umri. Kuna uwezekano Toni Kroos atakuwa anatumia kama second half ama anaanza lakini amalizi. Mpira unaangalia vijana na energy leo wako nazo. So nafikiri kocha anaangalia, okay, umri si sana, lakini anaangalia wale ambao wamekuwa wakicheza katika ligi mbalimbali wanachezaje sasa.
Tuangalie timu ya Ujerumani kwa jumla tu, tuchambue kuanzia mabeki, kuanzia makipa, mabeki, viungo pamoja na washambulizi. Haya, football.
Made in German.
Walinzi ndio hao: Waldemar Anton, Benjamin Henrichs, Joshua Kimmich, Robin Koch, Maximilian Marterer, David Raum, Antonio Rudiger, Nicola Schlotterbeck, alafu Jonathan Tah. Nico Schlotterbeck, Antonio Rudiger, Joshua Kimmich.
Schlotterbeck. Kimmich.
Abeki kweli kweli.
Na wale ni matata sana. Ingawa ukiangalia timu sasa inakuonyesha sura tofauti sana ya Ujerumani. Ukiangalia Ujerumani labda hapa watu ambao wamekuwepo kwa muda fulani na bado wapo, Joshua Kimmich, Jonathan Tah na Rudiger, au wengine wageni. Kwa hivyo kocha anajaribu kuangalia, ndio kuna vijana ambao ndio wanainukia. Lakini ukitaka kijana ambaye anainukia unampa mwenye ana uzoefu na Joshua Kimmich. Kimmich unamjua ni kiungo, lakini wanakuja kuzuia sasa katika safu ya ulinzi.
Kimmich.
Tumemwona Rudiger UEFA ameshinda ligi la Liga na Real Madrid, ameshinda UEFA Champions League na Real Madrid. Kwa hiyo experience ambayo wanataka waione katika national team.
Nico Schlotterbeck.
Tumeona katika michezo mechi za UEFA Champions League. Inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ukiangalia uzoefu wake, mchezaji ambaye unakuwa kwenye timu yako first 11 na kocha anakutumia kila wakati anakupenda kutumia, na maanisha kwamba wanahitimu kupewa nafasi. Ingawa nafikiri huu ni mtihani kwa kocha, anajaribu kuangalia timu ambayo baada ya Euro, je, utamsema kwamba Henrichs,
Kwa sababu Benjamin Henrichs ni mzuri sana, huenda akapewa nafasi pia, ama David Raum.
lakini kuna mataifa kama wanafuatilia mpira vizuri, German, Spain, France. Yani kila eneo lina wachezaji nyota.
Lazima mastaa wawe star.
Utapata kwamba left back inatoa ile nzuri, kiungo cha kati hivyo hivyo. So unapata ukiitwa kwenye national team ya German, you are good. Na kuachwa nje labda una injury.
Haya, tuangalie viungo wa Ujerumani. Kuna viungo wa Ujerumani. Haya, Robert Andrich, kijana ambaye amesumbua sana ana nafasi pia ya kutamba kwenye mchezo huu. Kuna Chris Führich, Pascal Grob, Ilkay Gundogan, Toni Kroos, mzee wa kazi, Jamal Musiala, Alexander Pavlovic.
Musiala.
Kitambo nilikuwa nadhani huyu jamaa ni raia wa Serbia, lakini ni Mjerumani bwana.
No, wana nini kama unaona kuna majina ambayo kutoka Uturuki, si hata Serbia, kuna Uturuki, wale wa Turkish kama Emre Can, Mesut Ozil na hawa wana usuli wa kutoka taifa la Uturuki.
Uturuki.
Ndio maana majina ukuona kwamba inakaribia na Uturuki. Naam.
Leroy Sane, huyu kijana mdogo huyu anasumbua kweli kweli.
Florian Wirtz. Na nimezungumzia German. German ambayo kuna wachezaji ambao ukiwa katika national team ukimwona unaona sura ya Ujerumani. Ilkay Gundogan alikuwa City, baada ya kushinda ligi na Champions League akaenda Barcelona.
Barcelona.
Na unamwona anavyocheza, anakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anajituma mpaka uwanjani, yani ni kiongozi hasa akiwa uwanjani. Toni Kroos tunazungumza kwamba ni mechi zake za mwisho baada ya Euro anaachia ngazi, amestaafu, ameshinda mataji mengi ya UEFA Champions League. Sasa
Huyu Gundogan kwanza, kabla ya kwenda kwa Kroos, amechezea timu kubwa zote, ligi zote, labda Italia ndio hajakanyaga.
ya ukiangalia kwa sababu alikuwa kule Borussia,
Alikuwa Ujerumani, Borussia, akaondoka akaingia England, akaondoka akaingia Barcelona,
Manchester City, akaenda Barcelona. Na labda huwezi jua, unajua Italy, ligi ya Italy pia haina nguvu kama za England na Spain.
labda amesalia kuingia AC Milan tu,
Anaweza toka hapa aende AC Milan, aende Inter Milan, Napoli, anaweza kutoka aende hata Roma.
Inter Milan, akienda kuzeeka kustaafu karibu na nyumbani pia.
Nafikiri labda ataenda kule pension huko.
Kutoka pale kwa Italia hadi kwao ni ndege ni masaa 2 tu.
Ataenda kule pension. Kwa hivyo nafikiri hapa tunazungumzia experience, na ukiangalia hata City msimu huu imeshinda ligi, lakini kuna mashimo ilikuwepo mianya. Kuna mechi ambazo walikuwa wanashinda lakini wanamkosa Ilkay Gundogan.
Ukiniuliza mimi ningeanza na hawa watatu kwenye safu ya kati:
Lakini ukimuuliza coach
Kroos, Musiala na Pavlovic.
Jamal Musiala ataanzishwa. Vovote vile ataanzishwa. Musiala nikiangalia at the age na ame break first 11 ya Borussia ya Bayern Munich. Na amecheza mechi zote hata Champions League, na kuonyesha kwamba ni kijana mzuri, na ukiangalia baada ya mchujo wengi umri wake walirushwa nje, lakini ukimwangalia ile stability kwenye timu ambayo anaileta, nafikiri ataanzishwa. Alafu wanahitaji ile creativity ili mtu kama Kai Havertz afunge mabao, lazima kuwe na Jamal Musiala, mtu ambaye ataweza kuunganisha
Haya, tuangalie washambulizi. Thomas yuko hapo. Hawa ni makipa.
magolikipa.
Oliver Baumann, lakini kawaida tu tunajua nani atakuwa kwanza. Yaani kama kawaida. Tuangalie washambulizi sasa.
Ingawa kumekuwa na sasa upande wa nini wa magolikipa,
Lakini Baumann hawezi kupata nafasi unless Noah
Neuer amecheza mechi, nani amecheza 0 games kwenye national team.
labda Noah ameumia.
Ndio nasema hata wachana na nini goalkeeper nambari 2 wa kutoka Barcelona.
Stenzelberg amecheza mechi mbili katika national team.
National team. Ana nafasi pia. Yupo Bia, yupo Niklas Füllkrug, Kai Havertz, Thomas Muller, Deniz Undav.
Hapa nafikiri nguvu zitawekezwa hapa kwa watu wawili sana hawa. Huyu anaingia second half.
Of course hata
Tulimwona kwenye Champions League sana mechi yao dhidi ya nini akiwa Borussia dhidi ya PSG alitamba. Borussia dhidi ya Real Madrid alikuwa na mchezo mzuri. Ni mchezaji ambao ukimwangalia uzoefu wake na kufunga mafungaji mabao, ingawa tegemeo hapa kwa ushambulizi atakuwa ni Kai Havertz, target man. Kocha ashatangaza kwamba Kai Havertz ndiye atakuwa main striker. Kwa basi Thomas Muller anaweza rudi nyuma, ni huyu ni creative midfielder.
Umesema kikiumana tu atamleta mzee wa kazi.
Huyo si lazima awe kama target man. Muller atarudi pale kuja na kusukuma
I say.
lakini yeye huingia second half.
Umeona vitu Modric hufanya wakati mwingine akiingia kwenye uwanja. Ndio tunaita tajriba ndio hii.
Na experience ndio sasa ndio nakwambia kile makocha wanafanya Mogire, huyu unamweka kwenye bench anasoma mchezo akiwa amekaa kwenye kiti. Sasa ukiingia unampa instructions. Ukiingia kwa uwanja ongea na midfield, ongea na defense, alafu mpira mteke hivi. Anasoma mpira sasa. Ukiangalia umri wake sasa washasoma mpaka hizo wana hizo license za UEFA. Kunaonyesha kwamba ni coach tena kivyake ni coach.
Haya basi tuangazie timu ya Scotland.
Coach.
Unasema haina kitu lakini huenda wakaleta muujiza ambao hatutarajii.
Uscoach. No, huwezi kwa dharau lakini hawezi kuwa na nguvu kama ya Ujerumani.
Makipa ndio hao. Zander Clark, Angus Gunn, alafu Liam Kelly. Hamna majina makubwa sana hapa.
Na nafikiri labda wengi wamemwona sana Angus Gunn labda katika mechi za Conference League.
Conference League.
Na ukiangalia nafikiri magolikipa wengi wanakuwa na nafasi kubwa kama wanacheza mechi katika ngazi za juu.
Lakini hii ni timu ambayo haina mastaa sana.
Ni wote tuseme kwamba wasta.
Wachezaji wote ni kama ni average, wastani. Beki ni Liam Cooper, Grant Hanley, Jack Henry, Ross McCrorie, Scott McKean, alafu Ryan Porteous, Anthony Russell, Andy Robertson, Greg Taylor, Kieran Tierney.
Sasa pato labda ukiuliza wapendwa wa mpira hasa wa EPL, kuna majina moja wanajua.
Watakwambia Kieran Tierney na Andy Robertson.
Timu ya sababu ni Arsenal na Robertson wa Liverpool. Lakini hao wengine nafikiri Scotland wajua ukienda katika ligi yao pia utegemea timu mbili kubwa sana. Celtic na wanaangalia na Rangers.
Na Rangers.
Hizi ndio timu zinatoa wachezaji wengi. Kwa sababu ligi wanafanya vizuri. Hapo utakuta hata umeenda pale katika ligi ya division ya pili England kuchukua mchezaji wanamweka hapa katika eneo. Lakini wote vile nafikiri hii ni timu ambayo itaangaliwa kwa sababu mkienda hamjui mnacheza kutana nani. Naam.
Tuangalie viungo wa kati. Viungo wa kati ambao kidogo watakuwa wanatusaidia sana kwenye kiungo cha kati. Kijana mdogo Billy Gilmour, Ryan Jack. Hao ndio tu ukiwaangalia hivi wanaweza wakasaidia.
Gilmour wajua mashabiki sana wa Chelsea wanamjua na Stuart Armstrong.
Seth Armstrong ya.
Tumeona pale katika Southampton akicheza mpira na hata Ryan Christie amecheza ni pale Bournemouth. Tumeona katika mpira wake anavyocheza ni kijana ambaye ana nguvu na saa ukiangalia katika safu ya ulinzi au ana mchango mkubwa sana. Ryan Jack vile vile pale Bournemouth unamwona anavyocheza mpira.
McTominay aliisha ama yupo?
Ni mzuri Scott McTominay. Kwanza akienda national team. National team McTominay huwa ni mnyama. Huwa ucheza mpira, huwa anajituma. So nafikiri ni watu ambao kuangaliwa si ati ni wabaya, lakini labda nguvu zao huwezi linganisha na Ujerumani.
Haya basi, tuangalie washambulizi wa timu hii kwa haraka haraka tukimalizia, manake muda pia haupo nasi. Washambulizi ni Adams, Tony Conway, pia James Forrest, Lewis Morgan, Lawrence Shankland.
Che Adams.
Si sana tu.
Kama nafikiri ukiangalia kina Che Adams, James Forrest, Lewis Morgan, ukiangalia upande wa Nottingham Forest wale ambao wanahangaisha na ni mpira nilikwambia sasa kwamba timu uzuri wa hii timu ni mnaenda kwa uwanja mkijua kwamba sisi hapa kila mtu hakuna mtu anategemea.
Ni wastani. Inaweza ikapiga muujiza. Sisi you have nothing to lose.
Alafu nataka kuambia coach kwamba wakati ukichukua timu ya kwenda kombe la dunia ama kwingine, nipe nafasi. Alafu kuna mascout wanaangalia. Kuna mascout kutoka Villarreal ya Spain, kutoka Borussia wanakuangalia, wanataka kuchukua nafasi kama ukupa nafasi. So lazima ujitume.
Shine. Ni time yako ya kung'aa. Haya basi, tuangalie timu ya Switzerland.
Uswizi.
Uswizi, timu ambayo kidogo inafanya vizuri. Makipa ni wale wale.
Huyu soma bana.
Soma.
Soma unajua ni goalkeeper. Amekuwa ban kwa muda, akaenda Inter muda, alienda kuchukua nafasi ya nia ya nani jamaa wetu wa Cameroon huyu ya Inter Milan. Onana.
Onana.
Alienda kule, lakini sasa bado nafikiri ile experience ya Sommer asa national team ni kiongozi.
Onana naye alijirest sana. Soma. Tutasaidia sana. Tuangalie mabeki.
Alafu Kobel amefika finali na Borussia Dortmund.
Kobel.
Subiri tuone. Fika fainali bado, lakini hii pia akifika fainali itakuwa hivyo. Sasa hapa mabeki ndiyo kazi ipo. Yupo Ricardo Rodriguez, yupo Manuel Akanji, Wilder.
Cedric, kuna Leonidas.
Watafanyaje? Watafanyaje Mkangai?
Sasa hapa nafikiri macho makubwa wanaangalia Akanji.
Kama ungekuwa coach ungefanyaje?
Ule anapiga City. Alitokea Borussia akaenda City. Ana usuli wa Nigeria, Manuel Akanji mzuri sana. Fabian Schär ni defender katika timu ya Newcastle. Unaona kwamba anapokuwa kwenye timu ya Newcastle unakuta angalau alikuwa na majeraha yalimtatiza msimu jana, lakini msimu nataka tuangalie atafanya nini. Kuna Ricardo, tunazungumzia Wilde. Ni kikosi ambacho nafikiri Cedric, hii timu yote wanaangalia, kocha anataka kuangalia si jina tu, ndio unaweza kuwa uko City, unaweza kuwa uko City, Newcastle, lakini kuna mtu ambaye labda yuko huko lakini anacheza kushinda.
Yupo Cedric.
So nafikiri inaonyesha kwamba tayari Switzerland timu kubwa.
Tuangalie viungo wakati sasa ambao wanasaidia timu hii, tuone kama watakuwa wenye mchango mkubwa zaidi kwa timu hii. Yupo Granit Xhaka, yupo Xherdan Shaqiri, alikuwa Liverpool, majeraha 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 majeraha, na umri wa miaka 32 kwa sasa. Ana nafasi kweli kwenye timu hii?
Anayo na ana experience pia anaitakia. Sasa timu kama hii mnazungumza experience, watu ukiangalia na shaka umri wa chani mbali. Na Remo Freuler pia amecheza miaka mingi sana, umri uko sawa. Denis Zakaria alikuwa Chelsea kwa muda, lakini kijana a lot of energy, alikuwa Juve.
Denis Zakaria, Chelsea, ametoka Salon. Unajua anasema anaishi Salon sana, so matokeo ya Salon
Alafu ana nguvu za Kiafrika. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni kikosi ambacho kina wachezaji ambao ukiangalia wote kuanzia hapa, nafikiri tegemeo kubwa litakuwa ni Xhaka, Shaqiri, Remo Freuler na Zakaria.
kuanzia hapa kuna juu. Remo na Denis Zakaria.
Au ndio nafikiri kwamba utakuwa ni orchestra band.
Tuangazie washambulizi tukimalizia malizia timu hii ya Uswizi ama ukipenda Switzerland. Embolo, Italia huko.
Embolo na usuli wa Cameroon. Embolo na usuli wa Cameroon. Kumbuka wakati wa michuano ya kombe la
Alipiga bao lingine kabla karibu msimu kukamilika.
na wakati wa kombe la dunia alifunga Cameroon alafu hakusherehekea.
Muujiza kweli kweli.
Wajua wazazi wake wanatoka Cameroon, na sasa baba.
Hangesherehekea Mkangai. Ingewezekanaje?
Na tukiangalia Steven Zuber ametafuta mpaka na Mikel Arteta.
Huyu Ndoye mara nyingi huwa na shuku sana ana nafasi kwenye timu ya taifa ama wanamuita tu.
Ukiangalia Ndoye wewe anakaa ni ndolo wetu ama nani? Na kitu ambacho nafikiri coach si kama hapa Afrika. Unaweza kukuta hapa Kenya coach anakaa tu kuangalia aletewe squad ama anajaribu kuangalia ambao anataka nje, anaangalia profile, lakini huku wana mascout all over, ama timu ya national team wako na watu katika timu mbalimbali wanaangalia wanapocheza.
Tuangalie timu ya mwisho kabisa Mkangai, tukielekea Hungary. Hungary kwa haraka haraka Mkangai. Makipa ndio hawa.
Hapa hakuna majina makubwa, hakuna majina makubwa.
Hakuna kitu hapa. Haya. Atuangalie mabeki kwa haraka haraka jamani, manake muda pia unatupa kisogo.
Muda umekwenda kasi eh?
Haya. Oban Szalai.
Yeah. Alafu naangalia nafikiri majina yao mengi naoana. Angalia kuna Attila wawili, ukiwa unatangaza mpira unafaa unaoa wakati mgumu, lakini Attila nini Szalai nafikiri tumemwona sana wakati wa michuano za michuano iliyopita ya kombe la dunia. Unaona Adam Lang, na hii ni timu tulivyosema kwamba kila mtu akiingia uwanjani anataka kuambia coach kwamba nini?
Sisi tunacheza tuonekane.
Tutaka tucheze, tutangaze ufalme ubabe kwamba tunacheza mpira.
Tumekuja. Haya, viungo kati kwa haraka haraka jamani.
Vile vile kuna wale watu. Alafu majina yenyewe nafikiri ni yale ambayo yana wajua majina kama kutoka Ugiriki na kutoka Hungary.
Haya.
Huwa magumu sana.
Tuangazie washambulizi.
Hapo utapata mmoja ambao unajua ushambulizi.
Mmoja tu. Mmoja tu wawili.
Huwezi kosa hapa mtu ambaye sasa Zobo hapa nilikuwa nasubiri Dominic Szoboszlai huyu anapiga Liverpool.
Yupo Szalai, yupo mzuri na Martin Adam.
Dominic Szoboszlai, na ukiangalia ana uwezo wa kufunga magoli kutoka mbali, kitu ambacho nafikiri ukiangalia Dominic Szoboszlai, wachezaji wengi ambao wanacheza na Zobo hawampi mpira nje ya 18 na mkampa nafasi.
Watasaidia hii timu.
Yeye hutuma matobwe na kufunga magoli kutoka mbali.
Mkangai, muda wetu umekamilika na muda unapoisha, tunashukuru sana kwa kuja hapa.
Naam.
Nishukuru sana kwa kuja kwenye show.
Asante.
Kesho Mwenyezi Mungu akiridhia tufanye hivi hivi tena.
Kwa mapenzi ya Mungu.
Wakitaka kutazama Euro waangalie wapi?
Euro moja kwa moja ni katika Radio Maisha. Tutakutangazia mechi zote za Euro katika Radio Maisha, upande wa Spice, upande wa Vibes na hata Beruri. Kwa hivyo tunazungumza kwamba Standard Media na Sports ni sisi. Kwa hivyo stay tuned kwenye Radio Maisha, Vibes, Spice na Berur. Na kama kawaida tufuate kwenye mitandao ya kijamii tukupe mengi zaidi na vidokezo.
Amezungumza Mkangai, nami nashukuru sana kwa kuwa nami kwamba Euro itakuwa hapa KTN. Zilizala Viwanjani na Inside Sports mwendo wa saa 7 kila siku.